Bwana ni kweli, li hai, ni la milele. Neno la Bwana halirudi bure pasipo kutimiza matakwa yake Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, atukuzwe Yesu, Mungu anayenena na kutenda sawasawa na mapenzi yake. Mpendwa mtu wa Mungu, na kukaribisha jioni hii nyingine tena katika semina yetu inayoendelea, ikiwa ni siku ya pili ya semina ambapo tunatembea siku 5 katika semina ya uponyaji na kufunguliwa kwenye laana ya maneno ya kutamkiwa na kutamka yale tumetamka wenyewe. Tunamwita Yesu apate kutufungua, apate kutuondoa kutoka kwa vifungo hivi. Tunakataa kuwa wafungwa, tunakataa kuwa chini ya laana, na ni Yesu mwenyewe anayeweza, maana yeye anapotamka linakuwa. Basi naomba nikukaribishe jioni hii na kupa hongera kwa neema ya sala ambayo umeipokea ndani yako, ukasema ndio kwa Yesu ili kukaa kumsikiliza. Tunaenda kuingia katika semina ya siku ya leo, tunaenda kuanza, lakini kabla tujaanza tutaingia kwa sala. Mpendwa, jana nilikupatia tahadhari nikakwambia semina hii itakutaka wewe uhusike zaidi, itakutaka wewe ujitoe katika kuhusika, katika kujifungua. Wewe utahusika katika kusali. Semina hii si kuombewa, bali ni wewe utakayevunja hizi laana. Tunapoingia kusali, tunaingia pamoja, tunajitosa pamoja. Basi ninaomba tufungue kwa sala kabla tujaendelea. Tumwite Yesu pamoja. Lazima kieleweke, lazima kitambulike, lazima adui atuachie na laana zake. Hebu tuende mbele za Mungu, anza na kumwambia Yesu asante. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii, ikiwa ni siku ya pili. Mwambie Yesu asante kwa neema hii ameachilia kwako. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya nafasi. Ni upendeleo wa kipekee kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu tunakushukuru. Asante kwa upendeleo huu wa kukaa miguuni pako. Asante kwa nafasi hii ya siku 5 ambapo tunaenda kuona ukitufungua na ukituponya. Asante Bwana Yesu kwa neno naloachilia kwetu. Asante maana linatenda kazi sawa sawa na mapenzi yako. Kwa uponyaji ambao tayari umekwisha achilia tunakushukuru. Kwa uponyaji unaoendelea kuachilia tunakushukuru. Bwana Yesu tunasema asante. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya kila ulicho nacho, kwa baraka nazoachilia kwako, kwa neema. Mwambie Yesu asante, asante Yesu, asante Simba wa kabila la Yuda, asante kwa nguvu ya jina lako, asante kwa damu yako takatifu, asante kwa jioni hii, asante Mungu wa milele. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Siku ya leo tumeshinda vizuri, umetupigania Yesu, tunakushukuru. Tunaalika uwepo wako we pamoja nasi. Mwite Yesu, mwambie aachilie nguvu yake, achilie uwepo wake. Mwite Yesu, mwambie njoo Yesu, we pamoja nami ninapokaa hapa, usinipite. Hebu tamka, mwambie Yesu usinipite jioni hii, usinipite siku hii nyingine ya pekee umenijalia. Mwambie Yesu asikupite, mwambie njoo Yesu, njoo Yesu, njoo uwe pamoja nami, njoo tukae hapa na we, njoo nishughulikie, njoo uniponye, njoo uvunje laana hizi mwenyewe, njoo Yesu, njoo. Bwana Yesu tunakuita ushuke sasa, ufanya kama Mungu, fanya kama wewe Yesu, fanya kama wewe Yesu, tukuone Yesu. Tunaitia nguvu yako, tunaitia uweza wako katika semina hii. Tunaomba mamlaka yako yatende kazi. Tunaita moto wako wake ndani ya kila mmoja wetu. Baba, achilia moto wako kwa misingi yetu. Ita Roho Mtakatifu mpendwa, mwambie njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu, wewe ndiye unayetufungua. Fungua moyo wangu nikupokee, fungua akili yangu nikusikie, fungua macho yangu Nikuone. Fungua macho ya rohoni, mwambie Roho Mtakatifu, shuka, usinipite, njoo unihudumie, njoo uniponye, njoo Roho Mtakatifu, mkaribishe Roho Mtakatifu, shuka na moto wako, moto uteketezao laana, moto unaoteketeza vifungo. Oh, come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu Kristo Yesu amenipa, kwa uwezo alioachilia kwangu, ninatamka nguvu ya Mungu sasa ishuke kwako, nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi kwa ajili yako. Ninaifungua mahali ulipo kwenye ardhi na anga la mahali hapo, nikiomba Roho Mtakatifu shuka na ufalme wako mahali msikilizaji alipo. Roho Mtakatifu tembea sasa, ni kwa huruma yako na upendo wako, si kwa ajili ya kuwa tunastahili. Roho Mtakatifu usitizame dhambi zetu, bali huruma yako. Tembea Roho Mtakatifu, shuka na nguvu yako na uweza wako. Asante Roho Mtakatifu, tunaasha moto wako utuzingire, pendo lako litufunike, nguvu yako itutegemeze. Fanya tena kama Mungu, funga yanayohitaji kufungwa kwa ajili ya semina hii, fungua yanayohitaji kufunguliwa Roho Mtakatifu, na usiruhusu chochote kijiinue dhidi yetu. Simama mwenyewe, tupiganie mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka na nguvu ya jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtu wa Mungu, ikiwa ni siku yetu ya pili, siku ya jana tuliangalia lengo la semina yetu na tukaona lengo letu ni Mungu Yesu mwenyewe atuponye na kutufungua kutoka kwa laana ambayo tumetamkiwa na tukajitamkia. Tukatembea tukajua maana ya laana ni nini, na baada ya hapo tuliangalia maana ya laana ni nini, na baada ya hapo tuliona kwamba tutaangalia laana aina tatu: laana ya Mungu, ya kutamkiwa na ya kujitamkia. Lakini pia tuliona kwamba kuna nguvu katika neno. Tukaona kwamba kuna nguvu katika neno, na tulitambua kwamba asili ya neno ni Mungu mwenyewe, asili ya maneno tunayotamka ni Mungu mwenyewe. Mpendwa, siku ya jana tuliona nguvu iliyo katika neno la Mungu. Tuliona kwamba kwa Mungu alipoumba, kwa uweza huo vitu vilifanyika, alikuwa anatamka na inafanyika. Tuliona kwamba kuna nguvu ambayo Kristo Yesu aliachilia, ambayo Mungu aliachilia, nguvu ya usemi, nguvu ya maneno ambayo iliumba. Na tukaona kwamba wakati Mungu alipotamka na vitu vikawa, uweza huu alitia ndani yangu na ndani yako. Tuliona katika kitabu cha Mwanzo 2:19 kwamba Mungu akamwambia Adamu, akamletea wanyama, akamwambia majina utakayoyawaita ndio yatakayokuwa. Na Adamu alipoita majina simba, umbwa, mbuzi, hivyo ndo akawa. Sasa yale mamlaka yakakuwa ndani ya mwanadamu, mwanadamu akawa na uwezo wa kutamka na inakuwa. Tuliona katika Injili ya Mathayo 12:37 kwamba tunaambiwa kwamba kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Yaani sasa tukawa na mamlaka. Yesu anapigia muhuri kwamba mimi kwa maneno yangu nahesabiwa kuwa na haki, na pia kwa hayo maneno pia ninahukumiwa nayo, yani anafanyika hukumu kwangu. Na pia mpendwa, tuliona kwamba Mungu anapotamka kitu kinatimia, lazima kitimie, kinatekeleza matakwa yake, hakirudi bure. Maneno yote Mungu aliyotamka tuliona kwamba yanatimia. Tukaona neno la Mungu li hai, linafanya kazi, linao mamlaka, linao nguvu ya utendaji. Na mpendwa, tulitaja pia siku ya jana kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu, na nitaomba tusome hiyo siku ya leo kitabu cha Methali 26:2. Methali 26:2 inasema hivi, inasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Hivi tuliona kwamba laana yoyote ina sababu yake, ina uhalali wake wa kuwepo mahali pale, lakini kama kuna sababu yoyote, ile laana haimpati mtu. Yaani mtu hataki kutamkia kitu kama hakina sababu yoyote, haiwezi kukushika.
Kama hakuna chochote ulichomfanya, kwa nini ikushike? Kama hakuna dhambi yoyote, kwa nini ikushike? Sasa mpendwa, ndio mambo tuliyoangalia jana, nikitaja tu machache ili tuweze kuingia kwa somo la leo. Ninaliona likiwa ndefu kidogo, lakini tutajitahidi kuchukua muda unaostahili. Sasa mpendwa, siku ya jana cha msingi tuliona nguvu ya neno la Mungu na kwamba neno la Mungu linatimia, akitamka kwetu linatimia, na ilitupa moyo kwamba tujue na tutambue kwamba ahadi alizotuahidia Mungu zinatimia kwetu, na kama haujaiona subiri wakati wa Mungu, ama jiulize, je, kuna kizuizi chochote? Tuliona wana wa Israeli walipata kizuizi na kikawasababisha badala ya kupokea baraka walipokea laana, wakaenda uhamishoni mara kadhaa. Basi siku hii ya leo mpendwa, tutasonga mbele kidogo, na naomba nikukumbushe mstari tunaosimamia ama neno tunalosimamia inatoka katika Methali 18:21. Kitabu cha Methali 18:21, nikisoma kutoka kwa Biblia Takatifu inaniambia hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tunao uwezo wa kutamka mauti na tunao uwezo wa kutamka uzima. Tunao uwezo wa kutamka uhai, tunao uwezo wa kutamka kifo. Sasa tunapozungumzia laana ya kutamkwa na kutamkiwa, tunaona uweza huu umefanyika, ni uweza ambao umetamkwa mauti. Maana tuliona laana ni kinyume cha baraka, tukaona malaana haileti mafanikio, bali inaleta kinyume cha mafanikio, inaleta mambo ambayo si mazuri. Sasa mpendwa, siku hii ya leo tutaenda kuangalia juu ya laana inayotoka kwa Mungu. Laana inayotoka kwa Mungu. Jana tumetaja kwamba Mungu akitamka neno lake linatimia. Injili ya Mathayo sura ile ya 24 aya ya 35. Mathayo 24:35, mwinjili Mathayo anatuambia hivi, naomba nisome kutoka kwa Biblia ya Habari Njema. Mathayo ni sura ile ya 24 aya ya 35 inasema hivi mpendwa, aya ya 35, mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Sasa ni maneno ya Mungu. Anasema mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Hivi Mungu akitamka neno lake halipiti, linatimia. Wakati Mungu ametutamkia baraka, baraka zile lazima zitimie. Sasa baraka zile ambazo tumetamkiwa, ahadi tulizotamkiwa zinatimia. Na zinatimia kwa nini? Ahadi za Mungu, baraka za Mungu, mambo mazuri Mungu anayotutamkia ni inatimia tu kwetu kama tuko ndani ya mapenzi ya Mungu, tuko katika utii. Kama tunamtii Mungu, kama tunatii amri za Mungu, baraka za Mungu, mema yote Mungu ametamka hayana budi kutimia. Lazima yatimie. Mbingu zitapita, lakini alichosema kwangu mimi Meriana ni lazima kitimie, kwa sababu niko ndani yake, ndani ya utii wake, nazifuata sheria zake, nakaa katika amri zake, najitahidi kunyakua ama kupata ule utakatifu, najitahidi kukaa katika utakatifu. Basi kile Mungu anaahidi kinatimia. Katika Kumbukumbu la Torati 28 tunaona baraka za wanaotii. Mimi na wewe tunapomtii Mungu, Mungu anatamka maneno ambayo tunaambiwa hayatapita, yatatimia. Jana tumeona Isaya 55 akisema halirudi bure, linatimia. Sasa mpendwa, tunaona hapa baraka kwamba kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kuzingatia kwa uangalifu amri ambazo ninawaamuru leo, yeye atawaweka juu.
Yeye ataweka juu ya mataifa yote duniani. Neno la Mungu, tumshukuru Mungu. Mpendwa, ningependa uwe tunasoma pamoja mahali ulipokaa, ni semina, uwe na Biblia yako na mahali pa kuandika. Sasa hapa tunaona kwamba kama mkitii, kuna sharti ya kutii ndio tupate mema ya Mungu, ndio tupate baraka za Mungu. Zimeodhoreshwa pale, mtabarikiwa mpate wazawa. Kwa nini utasa? Mtabarikiwa na mashamba yenu. Kwa nini kuwe hakumekauka? Mashamba yetu yamekauka, hatupati mazao. Hapa tunaambiwa kwamba vikapu vyenyu vya nafaka vitabarikiwa na vyombo vyenyu. Tunatajiwa hizi baraka, lakini tunaambiwa kama mkitii. Tukisoma ile aya ya 13, ile mstari wa mwisho unasema kwamba mtaendelea mbele na sio kurudi nyuma, kama mkishika amri zake ambazo ninawapeni leo na kuwa waangalifu kuzitekeleza. Sasa kumbe, ili hizi baraka tuzione, kuna kushika amri na kuzitekeleza. Kuna kushika amri na kuzitekeleza. Sasa mpendwa, neno ambao Mungu alitamka akatutamkia baraka ili tuzione, ili tuzitambue, ili tuzihisi, tuishi ndani ya hizi baraka, lazima kuna kutii sheria za Mungu. Sasa kumbe tukikosa kutii sheria ya Mungu, kuna maneno mengine Mungu anatamka yanaitwa laana. Mungu anatamka maneno ya kinyume. Mungu anatamka laana. Kunazo laana zinazotoka kwa Mungu. Mungu anatamka neno la kinyume cha baraka. Anasema kama mkikosa kutii. Ile aya ya 28, hiyo hiyo samani, hiyo hiyo sura ya 28 kuanzia ile aya ya 10, kuanzia ile aya ya 15, tunaona pale Mungu anasema hivi, tunasoma kwa pamoja, ni Kumbukumbu la Torati 28 aya ya 15. Mungu anasema, lakini kama hamtaitii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu, au msipokuwa waangalifu kutekeleza amri zake zote na masharti ninayowaamuru leo, basi mtapatwa na laana hizi. Sasa kumbe Mungu anatamka, anasema sasa, na pia msipotii hizi amri, laana hizi ndizo zitakazowapata. Kwa hivyo kunayo laana ambao Mungu ametamka. Sasa Mungu anaweza kuachilia laana kwa mtu binafsi. Laana ya Mungu inaweza mpata mtu binafsi, mtu mmoja binafsi, wewe kama mtu, inaweza kupata familia, familia yote ikawa iko chini ya laana ya Mungu. Mungu ametamka kinyume. Kwa sababu gani? Ya kutotii. Kwa sababu gani? Ya kutotimiza amri. Sasa tunajua kwamba laana ya Mungu inaingia kwa kukosa kutii. Laana ya Mungu inaingia kwa kukosa kushika amri. Laana ya Mungu inaingizwa na dhambi. Inaweza ingia kwa familia nzima. Inaweza ingia kwa ukoo mzima. Ukoo mzima, kizazi hata kizazi, wako chini ya laana ya Mungu. Nyanya ameteseka akaenda, babu aliyemzaa huyo nyanya aliteseka akaenda, aliyemzaa huyo naye aliteseka kwa kifungo cha mateso akaenda. Sasa amekuja mamake huyu nyanya, sasa aliyezaliwa na huyu nyanya naye ameteseka. Haya, mtoto wa huyu mama sasa yani kimeenda kizazi hadi cha sita huko cha saba. Mateso ni mateso yanapangana. Kwa sababu gani? Ukoo mzima unaweza kuwa chini ya laana kwa sababu ya kutotii amri ya Mungu. Mungu akatamka, akasema neno la kinyume. Sasa ukoo mzima tunaona kwamba katika Maombolezo, kitabu cha Maombolezo ni sura ile ya 5 aya ya 7 inasema, wazee wetu walitenda dhambi na hawapo tena, nasi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Makosa ya nyanya Nyanya yanaweza kuja yakafika mpaka leo yakatuadhiri. Kwa sababu gani? Alipofanya lile kosa alikuwa ni chini ya nini? Laana ya Mungu. Alikosa kutii, alikosa kutimiza amri za Mungu, akawa chini ya laana. Sasa laana ya Mungu inatokana na kutotii sauti ya Mungu, inatokana na kutotii, kutofuata amri za Mungu. Mpendwa, tunaona hata wana wa Israeli walipoahidiwa Kanaani, walipokosa kumtii Mungu, ile baraka iliondolewa. Wakapewa nini? Wakapewa laana. Baraka ikaondoka, ikaingia laana. Mpendwa, wakati tunazungumza juu ya kukosa kutii, kukosa kufuata amri, na jambo hili likisababisha laana kwa mtu binafsi, kwa familia na ukoo, tunapoongelea juu ya mtu binafsi, tunaongelea mtu binafsi kukosa kutii amri za Mungu, mtu binafsi kukataa kuacha dhambi na kuogelea katika ile dhambi. Basi mtu huyu hatakuwa chini ya baraka, bali atatawaliwa na laana ambayo Mungu mwenyewe ametamka kwamba mimi mtu asipotii sheria yangu atapata baraka yangu, atapata laana. Sasa tunazungumzia kwa sababu wengi wetu unapata tunakosa kuacha ile dhambi, yani tunaendelea kukaa katika dhambi kwa sababu tunaona sasa nikiacha itakuwaje. Mtu anakuwa mwasherati, yani we unajua tayari dhambi ya uasherati, uasherati ni dhambi, uzinzi ni dhambi, kulala nje ya ndoa ni dhambi, lakini unasema sasa nisipolala na yeye ataniacha. Sasa pale Mungu tayari anaruhusu nini? Laana tayari kutakuwa na, kwa sababu wewe umekosa kutii amri za Mungu. Kukosa kutii hakuleti baraka. Sasa wakati tunabaki kwa ile dhambi kuogopa mwanadamu na si Mungu, tunajiweka katika njia ya kukaa katika laana. Utapata yule mtu ameishi kwa uasherati, ameishi kwa uzinzi, amekaa, amekuja, akakaa, mara kaanza kugonjeka, mwisho watu wanasema oh, amekufa, sijui amekufa na presha na sukari, kumbe ni dhambi ndio imemuua. Kwani sasa yeye alikuwa mwasherati, laana ya magonjwa ikaingia ikamfuata, bado tunamwekelea kwamba ni presha. Ni dhambi. Hatuwajua binadamu hatusemi ni dhambi, lakini ni dhambi. Ukiangalia sasa maisha yake amekuwa hivyo, mwisho amekuja amepata kansa, sasa ni masipitali. Ukiangalia ni mwasherati, ni mzinzi, lakini sasa masipitali, kansa, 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 oh, alitokea, mwisho ameenda. Kumbe chanzo chake nini? Laana. Kwa sababu gani? Ya kutotii. Dhambi ni hatari. Neno la Mungu linatuambia ikimbie dhambi kama vile unavyoweza kuikimbia nyoka. Yaani dhambi inauma, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Mpendwa, usikae katika dhambi, ina madhara, mwisho wake laana. Yaani laana inatokana na dhambi. Yaani mpendwa, unapoendelea kukaa katika dhambi usitegemee result nyingine nzuri. Nilikuwa natafuta neno la Kiswahili kumaanisha result. Result ni Kiingereza. Usitegemee result nzuri. Yaani unapokaa katika dhambi ujue tu mwisho wake ni laana ya magonjwa, ya mateso, laana. Sasa mpendwa, kunayo laana ya binafsi ambayo wewe mwenyewe umeitafuta kutokana na kuishi maisha ya dhambi. Unasema nafanya kazi, kazi yenyewe ambayo unafanya ni corruption, unachukua hongo, unachukua hongo, unachukua hongo, mwisho wake inakuwa nini? Matatizo. Mwisho wake unasema sasa nikiacha hii kazi, nikiacha watoto watakula nini? Sasa wewe uangalie mwisho wako utakuwa wapi. Nakumbuka ninaposema hivi, mimi niliwahi kufanya kazi mahali ambao nilihusika sana na idara ya kuokota ushuru. Nilikuwa nahusika sana na kampuni ya kuokota ushuru. Sasa kwa ile kazi nilikuwa nafanya, ilikuwa wakati mwingine inabidi mutoe pesa ndio mambo yenu yasonge, yatembee. Sasa kuna kipindi pia katika, kwa sababu nilikuwa na vyeo kadhaa, ilikuwa wakati mwingine hata pesa zikitoka za watu, yule aliyekuwa mkubwa alikuwa hapeani Zile pesa mimi ndo nimefanya ile transaction, na wengi wanakuja pale ofisini wanalia, mimi nawaambia pesa bado. Aya, tukiendelea kwa hii kazi nyingine huku, mimi ndio nakuwa pale nikipiga tu simu moja, mambo yanasonga mbele, yanaposonga mbele pesa inamwagika. Kwa hivyo nilihusika sana katika ufisadi, nilihusika sana katika kudhulumu, nilitumika, nikatumiwa. Lakini sasa laana ya dhambi ya kushirikishwa ni dhambi. We umekubali kushiriki, we umeamua kushiriki. Tumepewa uamuzi wa kuamua moto na maji. Sasa pale mimi nasema kwamba badala ya kuchagua fungu jema, sema sasa nikikosa hii kazi itakuwaje? Unaendelea nayo. Ilifika kipindi nilianza kugonjeka mpendwa. Kila nikigonjeka nikienda hospitali naambiwa hakuna chochote kinaonekana. Wakati mwingine ninagonjeka naona roho inaenda. Nikipelekwa napelekwa emergency mbio, bubu bubu hospitali, watu wamechukuliwa beba juu juu, wakipima kila kitu, mbona tunaona kila kitu kiko sawa, mimi naona roho inakatika. Ashukuriwe Yesu, maana mama yangu alikuwa ni mtu wa sala sana, ni mtu wa sala sana mpaka leo, na sala zake Yesu alizisikia. Nakumbuka kabisa siku moja ilikuwa sasa niko hospitali, nimefanyiwa operation ndogo na nilikuwa naenda kukata roho. Sasa nilipokuwa naenda kukata roho, nimelala kwa ile kitanda, siwezi inuka, na operation ilikuwa ni ndogo tu, yani ajue kwa natafuta sababu. Sasa nikaona kweli roho yangu inaenda, kumbe mtu akienda huwa anaona, anajua. Sasa roho yangu inaenda, nikainua mkono kwa kitanda kile ambacho kilikuwa pale karibu na mimi, ilikuwa ni mama mmoja alikuwa hatembei vizuri. Alipoona nimeinua mkono na mwaga, na mwashiria kama na mwaga, alitoka kwa ile kitanda mbio, akaketi kwa ile kiti chake cha gurudumu, akaja akashika mkono wangu akasema navunja roho ya kifo na mauti. Saa hiyo hiyo nikaamka nikatapika, pa! Akaomba yule mama, akaomba. Kumbe Mungu alikuwa na mpango na mimi. Alafu nikarudi kama mzima, alafu sasa nikarudi kulala. Yesu akawa ameniokoa. Na mpendwa, sikufa siku hiyo. Ashukuriwe Yesu, niliweza kutoka hospitali nikaja nikatambua vile vita baadaye. Baada ya muda kidogo nilitoka, niliresign kwenye zile kazi. Ni baada ya kumpokea Yesu, wakati wa mamangu akaniambia, Mary, mpokee Yesu. Nilipompokea Yesu niliacha kazi pasipo kujua nitakula nini na watoto wangu. Nina nyumba ya kulipa, kuna watoto wa kulisha, hakuna kazi. Niliandika tu barua nikaiacha kwa meza na nikaenda zangu. Niliacha mshahara, nikaacha kila kitu, bora uzima. Na mpendwa, nikwambie Mungu ni wa ajabu sana ukiamua kushika amri zake, ukiamua uamuzi wa kukaa na Yesu. Nilipoamua kuanzia leo ni Yesu na ni Yesu, nikaenda nyumbani. Nilikaa miezi 3 bila kazi, na mpaka sasa sijawahi kuelewa vizuri kwamba ile nyumba nilikuwa nalipa vipi, maana nyumba nililipa, sikukosa chakula, watoto wangu walienda shule. Yaani miujiza ilikuwa inatendeka. Na nilikuwa nakaa nyumbani naanza kutafuta kazi, mara naona simu hivi, mara kuna mkubwa fulani ananiita, nikienda pale nikimpa CV yangu ile ya kutafuta kazi, na ananipa 5,000 za Kenya. 5,000 za Kenya wakati huo ni pesa nyingi sana. Ninakuja, ninanunua shopping yangu nini, na hivyo ndo nilikaa. Baada ya miezi 3 nikapewa kazi mahali pengine. Mungu wakati unaamua kukataa dhambi na kuondokana na laana, na yeye anakuja anakusaidia, hakuachi bure. Kwa sababu dhambi yoyote mpendwa inayo madhara yake. Kunayo madhara ya dhambi. Tizama jinsi nilivyoteseka na magonjwa. Wakati unakaa kwa ufisadi, wakati unadhulumu wengine, kuna madhara yake, na mwisho wake ni kifo. Mwisho wake ni kifo. Maana neno la Mungu linatuambia mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi anayotupa Yesu Kristo ni uzima wa milele. Mpendwa, unapoamua kuendelea kubaki katika dhambi, ujue kwamba unabaki katika laana ya Mungu, na mwisho wake ni mshahara wake ni mauti, lakini zawadi anayotoa Mungu ni uzima wa milele. Kunazo familia ambazo zinakuwa chini ya laana ya Mungu. Kwa nini? Familia zile zinayo mambo ambayo labda yanafanya ambao Mungu anaachilia laana. Kuna familia zingine utapata kila mwaka zinafanya mila, kila mwaka wote wanaenda nyumbani, wanakutana, wanachinja.
Wanafanya nini zao pale, mababu pale wanafurahishwa pale. Neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati 29:18, wana wa Israeli wanaambiwa nini? Kumbukumbu la Torati 29:18, tunaona wana wa Israeli wanaambiwa hivi: chukueni hadhari kwamba hakuna mwanamume, mwanamke, jamaa au kabila lolote linalosimama hapa leo litakalomwacha Mwenyezi Mungu Mungu wetu kwenda kutumikia miungu ya mataifa mengine. Jambo hili litakuwa kama mzizi utakaomea na kuzaa matunda machungu yenye sumu. Kama baada ya kusikia maneno ya agano hili ambayo mmeapishwa, alafu mtu akajiamini mwenyewe moyoni mwake na kusema atakuwa salama hata kama atafuata ukaidi wake mwenyewe, hiyo itawaangamiza wote. Neno la Mungu, naomba niachie hapo. Tumshukuru Mungu. Mpendwa, tunaona wana wa Israeli wakipewa onyo juu ya kuabudu miungu. Familia zingine zimebaki kwa kuabudu miungu mpaka leo. Wanaenda kuabudu miungu, wanatoa kafara, wanaenda wanachinja. Kuna mwingine kwa akiniambia siku moja nilikuwa nafundisha mahali fulani na nikawa nafundisha juu ya madhabahu, na sasa nikataja kwamba kuna wakati mwingine tunafanya mila za mtu amekufa, kuna kabila zingine katika matanga usiku ya kuzika unapata wanaamka asubuhi wanachinja ng'ombe sijui saa 11 asubuhi. Ile ng'ombe sijui itachinjwa pale na wazee fulani, alafu ndio sasa itakuwa chakula mahali pale. Mama mmoja akaniambia kwani hiyo ni mbaya? Kwa sababu sasa wengine hatujui, tumekuwa tu tukikula. Sasa nikamuuliza nikasema, ni nyama inachinjwa kwa ukawaida watu wale ama ni inakuashiria kwake? Sasa ukiangalia sheria pale zinazoandamana na kuchinja, unaangalia ule muda kwamba ile nyama lazima ichinjwe usiku. Alo, tumsifu Yesu Kristu. Mila za mazishi lazima ichinjwe usiku. Sasa kunatambikiwa nani pale? Si ni mizimu ama ni nini? Ukiangalia sasa lazima ichinjwe na kuna sasa anasema mimi najua huwa najua tu wanacheza. Sasa wewe ulikuwa pale ukasikiza maneno wanayotamka mahali pale, maneno wanaoachilia mahali pale na jinsi atakavyoadhiri. Maana wewe ambao uko pale, uko katika ardhi ya mahali pale, umehusika katika hilo tambiko, umehusika katika ile mila. Sasa laana ya Mungu itakosaje kuwa juu yako? Laana ya Mungu itakosaje kukuandama? Wengi tunaingizwa, tunafanya hata mila, tumeenda kwa uasherati, yani baba mwasherati, watoto waasherati, baba yake baba alikuwa mwasherati, familia inaoa mabibi tu, yani babu ana bibi wawili sijui watatu, babu yake pia alioa bibi wawili sijui watatu, babu yake sasa pia alioa bibi wawili sijui. Sasa hii ni laana inaandama, inatokana na nini? Sasa hii kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, familia nzima imekorogwa, iko chini ya laana ya Mungu. Mpendwa, kuna baba tukaona kumbe pia mababu zetu walikosa kumtii Mungu, wakawa chini ya laana ya Mungu. Mungu akatamka na ikawa sasa kutokana na mababu zetu ukoo mzima tunaandamana, hiyo laana inaandamana nayo. Sasa kuna kijana mmoja, nakumbuka shuhuda mmoja, kijana mmoja alivyokuwa akifanyiwa huduma. Sasa alikuwa ni kijana mzuri tu, anahudumu vizuri, lakini mambo yake hayaendi, na alikuwa anataka kuoa. Nafikiri ni kijana, ni kuoa ama kuolewa, kati ya hizo mbili. Alikuwa anataka kuoa ama kuolewa. Nafikiri ni mwanamke ama mwanamume, sikumbuki vizuri. Sasa wakati anaombewa alilipuka pepo pale, lipepo likaongea likasema, tumekuwa ndani ya huyu miaka 400. Sasa lipepo litamke liseme miaka 400, niambie hivyo ni vizazi vingapi? Vizazi vingapi vimekuwa ndani ya huyu mtu? Hiyo laana ambayo imemwandama mpaka hapo ni laana inayotokana na nini? Kuna nini hiyo laana imeshikilia kizazi hata kizazi miaka hiyo yote? Sasa mimi na wewe hatuwezi kujua kama ile jambo linalotuandama mpaka leo lina miaka mingapi. Tunachojua ni kwamba Yesu leo anaenda kutusamehe. Yesu leo anaenda kutusaidia kuondoa hizi Laana. Sasa mpendwa, tumeona kwamba laana ambazo zinatoka kwa Mungu zinasababishwa, sababu yake ni kukosa utii. Kunayo ishara za kuonyesha kwamba mtu fulani ama familia fulani ama ukoo fulani uko chini ya laana. Mtu fulani ama familia fulani ama ukoo fulani uko chini ya laana. Naomba tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29. Kumbukumbu la Torati, samahani, nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kuanzia aya ya 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia aya ya 15. Nitakuwa nataja juu juu tu kwa sababu ya muda wetu, nitakuwa nataja tu juu juu tu. Naomba tutembee pamoja, na ukiwa na muda wako naomba utasoma hiyo Kumbukumbu la Torati 28 15 yote kuendelea, kuanzia 15 na kuendelea, na ukiwezewa rudi nyuma Kumbukumbu la Torati 27 kuanzia ile 11 inaonyesha laana ya kutotii. Kuna laana 12 pale kwa sababu ya kutotii. Lakini sasa hapa nataka tuone ishara za kutuonyesha kwamba kuna uwezekano tuko chini ya laana ya Mungu. Mambo gani ambayo yanaweza kuwa yako kwako ya kuonyesha kwamba kuna uwezekano uko chini ya laana ya Mungu? Yaani hakuna baraka pale, unaogelea kwa laana ya Mungu. Sasa unapoona mambo haya, tambua kwamba kuna uwezekano kwamba uko chini ya laana ya Mungu. Aya 15 nasema, lakini kama hamtatii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu, au msipokuwa waangalifu kutekeleza amri zake zote na masharti ninayowaamuru leo, basi mtapatwa na laana hizi. Sasa tizama ishara tunazopewa. Mtapata laana katika miji yenu na mashamba yenu. Wengi wetu tunalima, lakini mazao tunayopata ni karibu sufuri. Sasa tunaambiwa kwamba miji yenu na mashamba yenu italaaniwa, vikapu vyenu vya nafaka vitalaaniwa na vyombo vyenu vya kukandia mkate. Kuna eneo moja niliingia, mpendwa, wazazi wa mahali pale walikwisha fariki na lile shamba likapewa mtoto, na eneo hilo nilipokanyaga hivi, yani pamekauka, yani mpaka yani unahisi wingu ambao si la kawaida. Yani wasema kuna laana gani kwa mji huu? Yani pamekauka mpaka we mwenyewe ukikanyaga hivyo unahisi wingu si la kawaida. Ukiangalia kule kando unaona mashamba yamelimwa, wengine wamelima kama kawaida, lakini huyo ameshindwa hata kulima. Kulima peke yake ameshindwa. Mpendwa, kuna nyingine Mungu anasema hapa, Mwenyezi Mungu atawaleteeni maafa, vurugu na kukata tamaa katika shughuli zenu zote mpaka mmeangamia upesi, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu na kwa sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu. Kuna watu yani kwa kukata tamaa, yani tunaweza kufanya kitu lakini tusimalize tukakatia tamaa. Yani kuna watu kwa kweli tumetawaliwa kwa kukata, hatuwezi kufanikiwa. Yani hatujioni kama tunaweza kufanya jambo na tukamaliza. Yani kunayo mkato wa tamaa ndani yetu. Tizama, Mungu anasema hivi, anasema hivi kwamba Mwenyezi Mungu atawaleteni maafa, vurugu na kukata tamaa katika shughuli zenu zote. Kumbe mkato wa tamaa, vurugu, maafa inatokana na laana ya Mungu. Sasa aidha kwa kutotii kwa mtu binafsi, aidha kwa kutotii kwa familia, aidha kwa kutotii kwa ukoo. Usisahau mambo hayo. Ni nyingine inasema atawaleteni maradhi mabaya mpaka wote wameangamia kabisa katika nchi ambao mnaenda kumiliki. Kuna wengine maradhi mabaya kweli, yani mama alikufa na ugonjwa mbaya na nyanya yake pia alikufa na ugonjwa mbaya, watoto ndio huyo imewashika. Kuna mwingine sijui ni ugonjwa fulani ambao ni ugonjwa ambao hauponi, huyu naye sijui ni ugonjwa fulani hauponi. Kumbe ni laana ya Mungu. Aidha kwa mtu amekosa kutii, familia imekosa kutii, ukoo mzima umekosa kutii.
Tizama, kuna nyingine naenda nikiruka hivi, naruka kwa aya ya 25, tuone ishara za laana. Sababu ninapozitaja, hebu angalia kwako, angalia kwako. Mwenyezi Mungu atawafanya mshindwe na adui zenu. Yaani unashindwa kazini, uko kazini wafanya kazi, watu wanakuinukia na wanakutoa kazini kabisa na unafutwa na hakuna sababu. Yaani adui akishainuka dhidi yako anainuka na anakushinda. Uko katika kazi yako, biashara yako, watu wanakuinukia na wanakuondoa mahali pale. Yaani adui akiamua kukuinukia anakuinukia. Majirani wakiamua kukuinukia wanakuinukia na unashindwa. Yaani watu wanakuwa against you. Yaani watu wanakuwa kinyume na wewe. Kuna nyingine Mungu anasema Mwenyezi Mungu atawapiga kwa majipu yaliyowapata wa Misri. Atawapeni vidonda, upele na kuwashwa ambavyo hamwezi kuponywa. Sasa we angalia katika maisha yako kama kuna majipu yaliyowapata wa Misri. Yaani wa Misri ni magonjwa mabaya yaliyowapata wa Misri, magonjwa ambayo yako na watu wa mataifa, watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao hata hawaendi kanisani. Mwenyezi Mungu atawapiga kwa pigo la kuwa na wazimu. Kuna ukoo ambao utapata yani wazimu upo, yani mtu amekuwa tu mwenda wazimu. Hasa alisikiza, Mwenyezi Mungu atawapiga kwa pigo la kuwa wazimu. Kumbe inaweza kuwa laana ya Mungu. Sikia, kuna nyingine kama nilivyosema, ninapita kipengele kipengele tupate tu kutambua. Napotaja, hebu angalia kwako laana inayotoka kwa Mungu ambao Mungu ametamka kwa ajili ya kutotii, maneno ambayo Mungu ametamka. Usisahau kwamba semina yetu tunavunja laana, maneno ya kutamkwa na ya kutamkiwa. Sasa hapa tunaangalia laana ya Mungu. Sasa anasema hivi, anasema mkipanda mizabibu watu wengine watavuna. Yaani we wafanya kazi, mshahara huli wewe. Mshahara waenda kwa mke, mshahara waenda kwa mtu mwingine. Haufaidi mshahara wako, ama hata waenda kwa magonjwa. Yaani we unapanda, kwengine ndo anavuna. Hauoni faida ya kazi yako. Sikia, taifa msilolijua litachukua mazao yote ya nchi yenu na matunda ya jasho lenu, nanyi mtadhulumiwa na kuteswa daima. Kuna watu tuko kwa kifungo cha mateso. Kuna watu tuko kwa kifungo cha kudhulumiwa. Kuna watu hakika tumedhulumiwa pasipo maelezo. Mambo yetu yanachukuliwa na watu wengine. Mpendwa, tambua kwamba kuna uwezekano kwamba kunayo laana inayotoka kwa Mungu, aidha kwa familia kukosa kutii, ukoo mzima kukosa kutii, au mtu binafsi kukosa kutii. Mwenyezi Mungu atawapeleka nyinyi na ufalme na mfalme wenu mtakayejichagulia mpaka kwa taifa ambalo ninyi hamkulijua wala wazee wenu. Yaani mutatawanwa kwa mataifa mengine. Hayo yote yatawapateni nyinyi na kuwaandama mpaka muangamizwe, kwa kuwa hamkutii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu kuhusu kushika amri zake na masharti aliyowapa. Mpendwa, kuna hatari kubwa ya kukosa kushika amri za Mungu. Hasa wewe ukiamua kubaki katika huo ulevi chakari, wewe baki tu. Ukiamua kubaki katika wizi, baki tu. Ukiamua kubaki katika kubadilisha wanawake ama kubadilisha mwanamume, wewe baki tu. Ukiamua kubaki katika kusema uongo, wengi tumefungwa na hichi kifungo, kusema uongo, wewe baki tu. Ukiamua kubaki katika ukorofi, ukiamua kubaki katika dhambi yoyote ile, kutotii wazazi, wewe ukiamua kubaki katika dhambi yoyote, wewe baki. Lakini hivi ndivyo Mungu anavyosema, hayo yote yatawapateni ninyi na kuwaandama mpaka mwangamizwe, kwa kuwa hamkutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Yaani madhara ya dhambi ni kwamba ina maangamizi yake, mwisho ni mauti. Utapata mtu anakuja anateseka na magonjwa, anateseka, anateseka, mwisho anapata mauti. Kwa sababu gani? Amekuwa chini ya laana. Sasa mpendwa, utajiuliza sasa, laana iko kwa familia, iko kwa ukosi, mimi niliyetenda itakuwaje? Kunayo suluhisho, kunayo namna ya kuondokana Na laana hii ya Mungu. Kuna uwezekano kwamba laana ambayo inakuandama wakati huu ama mateso yanayokupata, labda hata ni umaskini umekithiri, labda hata familia nzima hampati kazi ya maana, familia nzima hakuna waliosoma, labda familia nzima kuna jambo tu limejirudia mahali pale na limeenda, labda ni familia ni uko hamjui chanzo chake, labda munaona tu laana, yani nyinyi hamwezi kuketi kwa nyumba nzuri, hamwezi kuwa na nafasi nzuri, munadharauliwa. Kuna uwezekano ndio kunayo laana ya Mungu, lakini labda mnatafakari, mnasema sasa kama ni imetokana na kutotii kwa miungu iliyoabudiwa huko kwa familia, ama labda kwa sadaka zilizotolewa kwa mapepo, na laana hii ya Mungu, maneno ya Mungu yakatushika, tutafanya nini? Namna ya kuondokana na laana hii ya Mungu, mpendwa, ni toba. Toba inayotoka kwa moyo. Tunapomwendea Mungu kwa toba ya kugusa moyo wa Mungu, toba ya kweli, toba inavunja laana inayotoka kwa Mungu. Toba inatuondolea laana inayotoka kwa Mungu. Tunapomrudia Mungu kwa toba ya kweli, laana hii inatuachia. Tunamrudia Mungu kwa toba na tunakata kifungo hichi, tunajiondoa kutoka katika kifungo hichi, tunajiondoa kutoka kwa mnyororo huu. Kwa hivyo tunafanya toba kwa ajili yetu binafsi, kwa ajili ya familia nzima, kwa ajili ya ukoo mzima. Kuna uwezekano mkoo ulifanya mila fulani na ulifanya mila fulani, ukafanya maagano fulani, we haukuwepo, ni mababu walikuwepo, na imesababisha laana ya Mungu ikawa juu yako ama juu ya uzao wako hata leo. Basi kunayo nafasi ya kurudi kwa Mungu kwa toba ya moyo. Tunapotubu na kujitenganisha na kukata kifungo hichi, mnyororo huu unatuachia. Toba ya kweli inagusa moyo wa Mungu. Tizama, Mungu anasema katika Zakaria 1:3, mkinirudia nami nitawarudia, mkinirudia nami nitawarudia. Ni mwaliko, Mungu mwenyewe anatualika. Mungu mwenyewe anatuambia mkirudi nami nitawarudia. Naomba nisome hiyo kitabu ya Zakaria sura ile ya kwanza aya ya 3. Inasema hivi kutoka kwa Biblia ya Habari Njema ama Kiswahili cha kisasa. Basi waambie watu kuwa mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi, nirudieni nami nitawarudia ninyi. Ni mwaliko kwangu mimi na wewe kwamba mrudie Mungu kwa toba, na yeye anaahidi kuturudia, kurudi kuwa nasi. Tunajua kwamba dhambi inatufanya tuwe mbali na Mungu. Sasa Mungu anatuahidi kwamba tunaporudi na yeye anarudi kwetu. Tunaona katika Isaia ile sura ya kwanza aya ya 18 mwaliko mwingine wa Mungu pale akituambia kwamba ako tayari kutusamee na kuzifanya dhambi zetu ziwe nyeupe, hata kama zilikuwa nyeusi anaenda kututakasa. Inasema hivi, Mwenyezi Mungu asema hivi, njoni basi tuojiane, ingawa mna madoa mekundu ya dhambi, mtatakaswa na kuwa weupe kama theluji. Madoa yenu yajapokuwa mekundu kama damu, mtakuwa weupe kama sufi. Mwaliko mwingine wa toba katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7:14, tunaomba Mungu akisema kwamba tunyenyekee. Mungu anatuambia kwamba tumrudie. Nasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 inasema, kama watu hao wangu wakijinyenyekesha, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuistawisha nchi yao. Sasa mpendwa, naomba tuingie kwa sala. Tunaingia kwa sala ya toba. Nimesema unahusika wewe mwenyewe.
Basi tuingie kwa sala, tunaenda kumsihi Mungu atusamee ili laana hii ituachie. Tunaenda kumsihi Mungu atusamee, na kuna kipindi tafika nitataka uregelee maneno nyuma yangu. Mungu anasema kama watu hao wakijinyenyekesha. Kwa hivyo tunaenda kunyenyekea mbele za Mungu. Mahali uliponyenyekea, hata kama ni kumlilia Mungu, kunayo sala ya kilio. Lia kwa ajili ya toba, lia kwa ajili ya kuomba huruma ya Mungu, lia, mwambie Yesu akusamee. Inatosha kipindi cha kukaa chini ya laana, inatosha. Mwambie Yesu akusamee. Tutatubu kwa ajili yetu binafsi, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo mzima. Kaa mkao wa sala, kaa mkao wa sala, kaa mkao wa sala. Hebu anza kumwambia Yesu nihurumie, Yesu nihurumie. Hebu anza kuita huruma ya Mungu, mwambie Yesu nihurumie, Yesu nihurumie, Baba nihurumie. Yesu, tunaitisha huruma yako. Omba huruma yako, omba huruma ya Mungu juu yako. Mwambie Yesu akuhurumie. Yesu tuhurumie, tunaitia huruma yako. Tumetambua kwamba tumekuwa chini ya laana na sasa tunakurudia Bwana Yesu. Umesema tukurudie na wewe utaturudia. Oh, tumekuwa chini ya laana muda mrefu. Wazee wetu walitenda dhambi nasi tunateseka kwa laana zao. Baba, tunarudi kwako kwa toba ya moyo. Tunaomba uturudie kwa toba hii tukapate kibali chako. Yesu, tunaomba huruma yako juu yetu. Tunaomba huruma yako juu ya familia zetu. Tunaomba huruma yako juu ya koo zetu. Baba, tuhurumie. Yesu tuhurumie. Mwambie Yesu akuhurumie. Hebu nenda mbele za Mungu kwa toba. Mwambie Yesu akusamee. Hebu fanya toba binafsi. Mwambie Yesu akusamee wewe binafsi. Kwa mwambie Yesu akusamee. Kama kuna dhambi unakumbuka ambayo ilikuwa umeishikilia, hebu sasa fanya maamuzi ya kuachana na hiyo dhambi. Hebu mwambie Mungu sasa unaamua kuachana na hiyo dhambi na unatubu. Fanya toba kwa ajili ya hiyo dhambi iliyokushikilia. Mwambie Yesu akusamee. Mwambie Yesu akusamee. Nyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea mbele za Mungu. Tubu kwa ajili ya hiyo dhambi. Tubu kwa ajili ya dhambi yako binafsi. Tubu mpendwa, tubu. Yesu, ninaomba toba na msamaha. Nisamee kwa kuwa nimejisababishia laana. Nisamee kwa kutotii kwangu. Ninatubu kwa kutotii kwangu. Ninatubu kwa kutotimiza sheria zako, kwa kutoenenda katika mapenzi yako, kwa kutofata sheria zako. Nimekosa kuwa mwaminifu kwako. Nimekosa kutimiza wajibu wangu. Baba, ninaomba unisamee. Nimekosa kuwatii wazazi. Nimekosa kuheshimu watu wengine. Yesu, ninakuomba unisamee. Nimehukumu. Hebu endelea kutubu, tubu, tubu, tubu. Tubu, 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 tubu. Tunatembea pamoja. Oh Yesu, nimewaza pia mambo mabaya. Ninaomba unisamee. Nimetafakari yaliyo kinyume na wewe. Yesu nisamee. Oh, nimetamka maneno yakaumiza wengine. Yesu nisamee. Ninaomba toba na msamaha. Ninaomba toba na msamaha kwa kukosa kujinyenyekesha, kwa kujiinua, kwa kujiona bora. Yesu, ninaomba unisamee. Nisamee Bwana Yesu. Nisamee kwa kutotimiza amri zako. Hebu tubu mpendwa, tubu kwa ajili ya huo uasherati. Tubu na ukanue kuacha kabisa. Nuia kuacha kabisa. Tubu kwa ajili ya hiyo dhambi ya uzinzi. Tubu kwa ajili ya dhambi hiyo ya uchafu. Tubu mpendwa, mtubu. Tubu kwa ajili ya kukosesha haki maskini, kutesa wa maskini, kutesa wajane. Hebu tubu. Wengine tumekaa katika ufisadi. Omba toba mpendwa, omba toba. Watu wangu wakijinyenyekesha, wakaacha njia zao mbaya, wakasali, nitawasikia kutoka mbinguni. Hebu nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akusamee. Yesu nisamee, Yesu nisamee, nisamee Bwana Yesu kwa milango yote niliyomfungulia adui nikajisababishia laana. Yesu ninatubu, ninatubu, ninatubu. Ninaomba toba na msamaha e Bwana. Ninaomba toba na msamaha kwa kutoweka siku ya Sabato, kwa kutoenda kukuabudu patakatifuni pako. Jumapili nimekosa kwenda misa. Ninaomba unisamee Bwana Yesu, naomba unisamee mpendwa, hebu tubu. Yesu tuhurumie, Baba tuhurumie, Yesu tuhurumie. Tumeteseka kwa ajili ya maovu yetu, dhambi zetu zimetutesa. Baba, tunatubu kwa ajili ya familia zetu. Hebu tubu kwa ajili ya familia. Hicho unachoona kwa familia, mwende Yesu kwa toba. Tizama familia zetu tumekaa katika umaskini. Ninatubu kwa ajili ya umaskini huu. Ninatubu Bwana Yesu kwa Kile adui anasimamia, chochote ambacho kilitendeka kikaleta umaskini huu, ninatubu Bwana Yesu, ninatubu Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya laana hii iliyotupata katika familia. Baba, naomba toba na msamaha, ni kwa ajili ya laana hii ya kukataliwa, ni kwa ajili ya laana hii ya kutolewa, kwa ajili ya laana hii ya ndoa kuvunjika, kwa ajili ya laana hii ya magonjwa. Oh Baba, naomba toba na msamaha kwa ajili ya familia yangu yote, mahali tumefanya matambiko, mahali tumejiweka maagano na mapepo, mahali tumetoa sadaka kwa mapepo. Leo ninatubu Bwana Yesu kwa ajili ya familia yangu, ninatubu Bwana Yesu. Hebu omba toba, toba, omba toba kwa ajili ya familia. Mwambie Yesu asamehe familia yako. Mlilie Mungu, mlilie Mungu mpendwa, lia, lia, lia kwa ajili ya toba. Oh Yesu, tuhurumie, tuhurumie. Tubu kutoka ndani ya moyo wako, mwambie Yesu akusamehe. Baba, inatosha kipindi hiki cha laana, inatosha kipindi hiki cha mateso. Baba, tusamehe na familia yangu yote. Yesu, samehe familia yangu yote. Natubu kwa ajili ya uasherati ulio katika familia, natubu kwa ajili ya ulevi wa kupindukia, natubu Bwana Yesu, natubu kwa ajili ya misingi yote mibovu, natubu Bwana Yesu. Tubu mpendwa, tubu hata kwa ajili ya ukoo. Oh, tunaomba toba kwa ajili ya ukoo mzima, upande wa baba na mama, kwa ajili ya mti wa ukoo upande wa baba na mama. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba mpendwa, omba toba kwa ajili ya ukoo wako. Riba baba sika buburika saika baba riba baba raiku suburiba saika baba riba bubu subu, tuhurumie Yesu. Ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu, wazee wangu walitenda dhambi na hawapo tena, nasi tunateseka kwa ajili ya maovu yao. Baba tusamehe, baba baba sukuriba. Yesu tuhurumie, na tubu kwa ajili ya maovu yote yaliyotendeka katika ukoo. Yesu tusamehe, Baba tusamehe, samehe ukoo wangu, tumekutenda dhambi, tumefanya maovu, tumefanya mila, tumetoa matambiko, tumetoa sadaka kwa miungu. Oh, tusamehe Yesu, oh, tusamehe Yesu, oh, tusamehe Yesu. Tubu kwa ajili ya ukoo wako, tubu kwa ajili ya ukoo wako, tubu kwa ajili ya ukoo wako. Hiyo dhambi unayoijua mwambie Yesu, hiyo dhambi unayoijua mwambie Yesu. Kwa ajili ya uchawi na ushirikina mwambie Yesu awasamehe, mwambie Yesu awasamehe. Kwa ajili ya kuabudu miungu mwambie Yesu awasamehe. Hebu omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Omba toba, omba toba, riba baba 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 baba. Naomba uregelee nyuma yangu, regelea nyuma yangu mpendwa unayenisikiliza, regelea nyuma yangu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii, ninakurudia kwa toba ya moyo. Ninaomba Yesu unisamehe mimi na familia yangu na ukoo wangu mzima, maana tumekutenda dhambi, tumekukosea we peke yako uliye Mungu. Leo hii, jioni ya leo, nafanya uamuzi wa kurudi kwako. Ninakurudia jinsi nilivyo kwa toba ya moyo. Naomba Bwana Yesu utusamehe kwa ajili ya huruma yako, damu yako takatifu ituoshe na kututakasa. Yesu Mungu wa huruma, kwa nguvu ya jina lako ninajikata kutoka kwa laana zote za ukoo na za familia zilizokuwa zinaniandama, ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, ninakataa kabisa dhambi na madhara yake. Ninakataa kutotii kwa nguvu ya jina lako Yesu. Kuanzia leo ninafunga milango yote ya dhambi na nafasi zote za utelezi. Bwana Yesu, sitarudi tena nyuma. Leo hii nafanya uamuzi wa kuwa ndani yako katika utii wako. Yesu, Ninakuomba ukaondoe sasa laana zote zilizokuwa juu yangu zinazotokana na kutotii kwangu kwa neno lako. Niondolee Yesu laana zote zinazoniandama. Mwambie Yesu akuondolee sasa. Muililie Yesu. Mwambie Yesu akuondolee laana hizo. Mwambie Yesu akuondolee laana zote za kutotii, laana alizokuwa ametamka juu yako kwa ajili ya kutotii na kwa ajili ya dhambi. Mwambie Yesu kwamba kwa toba hii unaomba kibali machoni pake. Mwambie Yesu sasa laana hizo akaziondoe. Mwambie Yesu, itia damu ya Yesu Kristu, itia damu ya Yesu Kristu, ita damu ya Yesu Kristu iwe juu yako, juu ya familia yako, juu ya ukoo wako. Ita damu ya Yesu Kristu. Tunaachilia damu ya Yesu sasa. Damu ya Yesu itutakase, damu ya Yesu inene baraka, damu ya Yesu Kristu, damu ya Yesu Kristu ikatuondolee laana zote za kutotii. Damu ya Yesu ituondolee laana zote za kutotii. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Hebu mshukuru Mungu, hebu mshukuru Mungu, hebu mshukuru Mungu. Mwambie asante Yesu kwa kunisamehe, asante Yesu kwa kunifungua, asante Yesu kwa kuondoa laana hizi ambazo zilikuwa zinaniandama kutokana na kutotii kwangu. Asante Simba wa kabila la Yuda, asante Bwana Yesu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mpendwa, mshukuru Mungu, mpendwa, mshukuru Mungu. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristu tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa, naomba uendelee na sala hii ya toba, endelea tu kutubu na kujiondoa kabisa kutoka vifungo hivi vya kutotii. Mpendwa, kesho tutaendelea siku ya tatu, Mungu akitujalia, atupatie uwezesho kukutana tena, tuendelee tena, tutajua kile tutakachoendelea nacho kesho. Tutaendelea tu katika njia, katika laini hiyo, tutazungumza mengi zaidi. Mungu akakujalie nafasi. Naomba ukaendelee kuwa katika mkao wa sala wa kujiondoa kutoka kwa vifungo hivyo vya kutotii, maana tunahitaji kuvikata vifungo hivyo vituachie, ili laana hii ya kutotii ituachie kabisa. Laana yoyote inayotoka kwa Mungu ikatuachie, Mungu akaachilie msamaha juu yetu. Naomba utaendelea kuwa katika mkao wa sala, hata unaposhinda kaa katika toba, kaa katika toba yako binafsi, toba ya familia, toba ya ukoo. Mungu wa majeshi atupiganie, Mungu wa majeshi atuhurumie, Mungu wa majeshi aachilie msamaha wake juu yetu, Mungu wa majeshi atufungue kutoka vifungo hivi vilivyokuwa vinatufunga. Laana hizi zituachie na zikatike kabisa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Anaweza Yesu, anatosha Yesu, yuko kwa ajili yetu, anaenda kutushughulikia, anaenda kufanya kwa ajili yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Ori baba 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 sikaraika.